Sema ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation, taasisi kubwa kabisa kwa ngazi ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja hapa waandishi wa habari tuzungumze na nyinyi katika mustakabali wa nchi yetu inavyokwenda. Tukigusa nchi kwanza, hatuna budi tumshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu kwa muono wake alionao katika nchi yetu, kwa muono ambao anayo kwa nchi, maendeleo ya nchi pamoja na amani ya watu wake. Lakini pili, tuwashukuru sana viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kusimama kidete kabisa kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kuwepo na wala hakuna yeyote ambaye anayeweza kutokea kuiharibu. Tunawapongeza sana viongozi wetu hao. Baada ya kusema hayo, nianze na kumshukuru sana mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu kwa muono wake na mtazamo wake alionao kwa nchi hii. Mama alipoingia katika kuwa kama kiongozi wa nchi, aliwakuta wanasiasa wakiwa wamejikunja, hawana uhuru, hawana amani. Lakini yeye kwa kuwa ni mama, na mama kila siku ni kuhakikisha kwamba familia yake inakaa vyema, na kama kuna kukoseana kati ya baadhi ya watoto wake au baadhi ya yeye na mume, maana yake ni kuhakikisha anakaa imara, kuhakikisha amani inapatikana na maridhiano yaliyokosekana pengine kati ya mke na mume yanapatikana. Hivyo alifungua mipaka ya wana wa siasa, kaanzisha jambo moja kubwa sana, mwenyewe akaliita maridhiano ya kisiasa katika nchi yetu, kwa lengo kabisa la kuiweka amani nchi yetu. Viongozi walilikubali hilo na wakalipokea vizuri kabisa. Na siku zote maridhiano ndiyo ambayo yanaimarisha kitu na inaiweka nchi katika mahali pazuri. Tuna mfano mzuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nyinyi nyote waandishi ni mashahidi, kabla ya maridhiano ya nchi ile ya Zanzibar kuwepo, kwa nchi ile inakaribia kuingia kwenye machafuko sana, lakini baada ya maridhiano yale yakaletwa, nchi imekaa vizuri kabisa, kwenye amani kabisa, nchi ina nuru, ina maendeleo na inapiga hatua kubwa sana, na tunatarajia kwamba maendeleo haya yatadumu kuwepo daima. Sasa na hapa kiongozi aliona kuna cheche cheche ndogo ambazo zinaweza kuichafua nchi, kwa hiyo akawaita watu wa siasa, akaongea nao kwamba kwa pamoja waweke maridhiano ya mambo ya kisiasa kwa kuangalia mustakabali wa nchi na maendeleo ya nchi. Sasa leo hii kuna baadhi ya wanasiasa wanalibeza hili, wanaliona kwamba halikuwa sahihi kufanya hivyo. Mtazamo wao sijui ulikuwa ni upi, lakini wao kama viongozi wa siasa walipasa hili walifurahie na walipokee kwa mikono miwili na wampongeze mama na wamsaidie mama katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Ndugu zangu, niwaambie kwamba viongozi ni watu ambao dhima yao ni kubwa sana katika jamii. Iwe ni kiongozi wa siasa, awe ni kiongozi wa kidini, iwe ni kiongozi wa mahali kokote, yeye akikaa vizuri, basi atasababisha wale Aliyekuwa anawaongoza kukaa vyema. Na siku zote machafuko ya nchi au machafuko ya nyumba au machafuko ya sekta yoyote huwa yanaanza kuchafuliwa na wale wakubwa. Sawa. Sasa kabla wao hawajakaa kuhakikisha nchi haiendi, walitakiwa wafikirie jambo moja. Mtu mwenye busara siku zote kabla hajafanya lolote atakiwa aangalie mwisho wa kile atakachokifanya. Afikirie kabisa, mimi kama kiongozi nikiamua kufanya jambo hili, je, mwisho wa jambo hili litakuwa lipi? Mwisho wake utakuwaje? Akiona kwamba mwisho wake utakuwa mwema, basi jambo hilo alifanye, na akiona mwisho wake utakuwa mbaya, aachane nalo. Huyu ndio daima mtu ambaye aliyekuwa na fikra njema huwa anaangalia hivyo. Ukikurupuka tu kufanya jambo kabla kuangalia madhara ya mwisho wake au mafanikio ya mwisho wake, wewe utakuwa sifa ya kuwa kiongozi huna. Na mama huyu rais wetu, bahati nzuri yeye ni mama, ni mwanamke. Na sisi wanaume tumetakiwa kuwaenzi akina mama, kuwapa support katika yale wayafanyayo, kuwaangalia, tuwasaidie kwenye maendeleo, tuwasaidie kwenye uongozi. Na wala yeye hakuanza mwanzo, labda tuseme tuna rais mwanamke Tanzania kwa mara ya kwanza, ndiyo iwe ni kioja. Dunia ilikotoka, hata historia za vitabu vinatuambia kwamba wakati wa Mtume Suleiman bin Daud walikuwepo viongozi wakubwa kabisa ambao ni wanawake. Alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Balkis. Yeye alikuwa ni kiongozi mkubwa na ana wafuasi wengi na alikuwa na akili sana huyu. Yeye alikuwa yuko nje ya ibada ya Mungu, alikuwa anaabudia jua yeye na watu wake. Lakini Sulemani alipopata taarifa kwamba kuna mahali fulani kuna kiongozi mwanamke ana watu wengi, ana mamlaka makubwa, lakini yeye anaabudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Sulemani alitaka kujua kwamba je, jambo lile ni la kweli, akamtuma mjumbe wake kwenda kuangalia, kwenda kuhakikisha. Akampa na barua kwamba apeleke kwa yule mfalme Balkis ambaye ni mwanamke. Mfalme alipoisoma ile barua akawaambia watu wake, mawaziri na wafuasi wake, kwamba jamani, kumeletwa barua yenye heshima sana inayotoka kwa mfalme Daudi, mfalme Suleiman bin Daudi. Anatuambia, anatutaka sisi wote tukunje kila kirago chetu, twende kwake tukajisalimishe. Sasa mnasemaje? Mimi ndio kiongozi wenu na nyinyi ndio wasaidizi wangu, hili mnalionaje? Lakini viongozi wale wakasema kwa mapana kabisa, kwa kujiamini kwamba nahnu ulu quwwa, kwamba sisi ni watu wenye nguvu sana, tuna uwezo wa kufanya chochote, tuna uwezo wa kupambana na Sulemani na kumharibia kila cha kwake. Lakini yule mama kwa kuwa alikuwa ni kiongozi mwenye busara kubwa, aliwaambia sio hivyo. Hakika wafalme watakapoingia katika nchi, afsaduha, huwa wanaiharibu ile nchi na wanawafanya wale viongozi, wale matajiri, wale wakubwa wa sehemu ile kuwa watu madhalili baada ya kuwa wao ni watukufu. Kwa hiyo nashukuru mmenipa changamoto kwamba mko tayari kwa lolote kwenda kuvaana na mfalme Sulemani, lakini hapana, nisitaki hivyo. Kwanza hebu tumwangalie kwamba huyu mfalme Sulemani nia yake nini? Anataka nchi yetu, anataka vitu vyetu, anataka nyumba zetu, au nini hasa anachokitaka? Kwa hiyo alichokifanya yule mama Balkis, aliandaa fedha nyingi sana, hidaya kubwa nyingi sana, akawapa watumishi wake waende wampelekee mfalme Sulemani kama mtego, kwamba je, Sulemani ataingia kwenye mtego? Maanake kama atachukua zile mali, yule mama Balkis ataweza kujua kwamba huyu si mtu wa Mungu, huyu ana nia ya kuja nchi yetu, kuja kwenye nchi yetu atupige, atuchukulie kila chetu. Lakini matokeo yake Sulemani aliwaambia wale watu, atumiduna ni bimali, mnanitihani mimi kwa sababu ya mali. Alichonipa Mwenyezi Mungu ni kikubwa zaidi kuliko ambavyo mnaniletea. Rudini na mali zenu, lakini mwambieni mfalme wenu kwamba nitamletea jeshi ambalo hataweza kuvana nalo. Kwa hiyo ule msafara uliporudi na kila chao walichopewa wakarudi nacho, Yule mama aliwaambia, huyu si mtu wa kawaida, wala huyu si mtu ambaye anahitaji vyetu, anahitaji mali zetu. Twendeni tukajisalimishe, hatutaweza sisi kuvaana naye. Mama akachukua kaumu yake akaja akajisalimisha kwa Mfalme Suleiman. Kwa hekima na busara, Mama Bilkis alitoa nchi yake kwenye mapigano, aliwatoa wananchi wake kwenye udhalili mkubwa ambao wangepata baada ya kupambana na Mfalme Suleiman. Sasa mama naye alipoingia aliona kwamba mimi ni kiongozi na uwezo wa kufanya chochote, lakini hii ni nchi yetu wote, ikifanikiwa tumefanikiwa wote, na ikiharibika tumepata hasara wote. Njoni wenzangu, tukae pamoja, tuendeshe siasa za kistaarabu, tuhakikishe nchi yetu ina maendeleo, tuhakikishe nchi yetu hatupotezi watu wetu, amani ya nchi yetu haitoweki. Lakini wako watu ambao hilo wanalibeza, labda kwa kuwa yeye sijui ndio rais wa kwanza wa mwanamke, hastahiki kusema mbele ya wanaume, au ule urais alionao wao hawajauridhia au vipi. Alipoingia madarakani, mama alisema wazi bila kumung'unya, alisema mimi ni mwanamke, lakini ndio rais wa nchi hii, ndio rais wenu. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba viongozi wote wa siasa na viongozi wa kidini wote tuungane pamoja, tumshike mama, sawa, tumuunge mkono katika yote anayotuletea, sawa, ili nchi iweze kupiga mbele, kwenda mbele kimaendeleo, lakini iweze kubakia katika amani, isije ikaonekana nchi imechafuka mikononi kwake. Kwamba nchi imechafuka kwa sababu rais aliyetawala sasa ni rais mwanamke, ndio ameipeleka nchi ndivyo sivyo. Hapana, kuna wanawake ambao wana busara, wako makini kabisa kama alivyo rais wetu. Kwa hiyo cha msingi wote, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na watu wote ambao tumemzunguka mama, tumsapoti mama na tumshike mkono kuhakikisha anaivusha nchi yetu katika maendeleo, lakini katika amani.